Sherehe hiyo ya harusi imeshatimia jamani, kuoa raha, kuolewa ni furaha. Sherehe hiyo ya harusi imeshatimia, Watu wanaoa
Harusi imeshatimia. Jamani, Abiola
Ameme ndo anakaka, bonge la dada.
ananyota kali sana, Hey, Hey, Hey.
Dada. Dada. Dada.
Ah, dada.
Ah, jamani, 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 jamani.
Blog waka vezi na nini nataka kuzimalizia huko.
Amna. Yani
Ushatafuna kiasi chako na chumvi kidogo.
Ya, kabisa, mapema sana. Niko vizuri, very well kabisa hapa. Sina shida yoyote. All the way kutoka TBT Tanzania. Niko in the house, gossiptable ndo kitu ambacho kiko hewani right now. Naitwa Double 13.
Go for the name of Sammy baby.
Wala usahau jina lako wewe.
Shida. Hapo kaka.
Acha. Acha bwana.
Kaka, huu ni ugonjwa.
Hakuna kama hicho. Uko vizuri kabisa. Bwana, karibu sana bwana Gossip. Hope so tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa mwanafamilia kabisa wa 69 Mediatz.
Yo.
Of course, hapa nakuleta taarifa ambazo ziko chini ya carpet.
Yep.
Unajua AY 2025 wewe?
Nini?
AY 2025.
AY tena ndo kitu gani?
Oh. Hatari.
AY ndo nini?
AY 2025.
A4 Y4 Ah.
Ali ndo anajulikana sasa. Bwana Ally Kamwe.
Anaweza kawa hata Yusra.
Yusra. Nani mwingine? Anaweza kawa nani mwingine? Sasa na Yusra, Yuna.
Yobesh. Mbona unalazimisha?
Ipo Yuna.
Yuna.
Yuna. Inaweza ikawa nani?
Why?
Si ya Rashe, si ya no, majina ni mengi ya YY, lakini bwana, taarifa ndo hiyo kuhusu
Why? Nimejitahidi kutafuta mtu maarufu mwenye jina linaloanzia na Y nimekosa.
So maarufu. Unafikiri unaelewa ni maarufu? So maarufu.
Au Yami.
Hapana, hapana.
Jamani, Abiola.
Hapana, hapana. Kwa sababu anapoenda kuoa sio kina Yami.
Ana Flatitami.
Anapoenda sio kina Yami. Bwana Ally Kamwe ambaye ni semaji la Young Africans.
Ndiyo, semaji. Yep.
Tunajua yeye ni kijana na amefikia time ambayo sasa anahitaji mwenza. Amejitahidi kufanya vitu kwa siri siri sana, lakini usiri umeshindwa kujificha.
Ndio.
Ally Kamwe anaenda kuchukua jiko bwana.
Walimsema sana haoi mwenzake mbona hivi, mara anaonekana anaombaomba namba za simu kipindi kile kwa yule Feza Kesi kidogo. Tukasema labda jambo litakuja kati yao, hatukuona kitu. Hatimaye sasa kichwa cha habari kinasema avunje ukimya.
Avunja ukimya. Ally Kamwe aaga nini bachela ukapela.
Ukapela, Kwa Kiingereza si ndo bachelor?
Ukapela. Aaga ukapela.
Hamna. Mimi naye Bachelor ni mtu gani kwani?
Bachelor. Kuna mtu aliulizwa na mheshimiwa, umesoma nini? Mimi nimesoma bachelor, bachelor of nini? Bachelor degree. Bachelor degree ndo nini? Mwisho wa siku kazimia pu. Kumbe hana elimu. Sema ukweli watu wajue wewe unasoma kitu gani. Bachelor degree ndo nini? Unashinda kujibu siku mtu kazimia.
Leo umenamlea mimi kuniumiza vichomi leo ila adabu.
Kuwa mkweli tu.
Umesomea nini?
Bachelor.
Bachelor ya nini?
Degree.
Baada ya hapo
Kazimia. Huna cha kuongea tena, unaulizwa mtu na kiongozi wa siasa anakuuliza ajue elimu yako ni ipi. Maana upo pale muda mrefu. Unaulizwa unazimia. Mwisho wa siku hata kusubiri uzinduke ujibu maswali uzinduki. Siku sita umelala tu. Bwana, taarifa kuhusu Ally Kamwe imekuwa ni taarifa ambayo imewafurahisha watu wengi, hasa wale ambao wanapenda mambo ya mpira mpira, soka na nini. Wewe timu gani?
Niseme hapa hapa.
Unasema tu, wana shida iko wapi?
Kikweli mimi ni mwananchi.
Mwananchi.
Kabisa. Yaani mimi mwananchi.
Mwananchi.
Yeah, mimi.
Mpige ile mwananchi.
Mwananchi.
Sauti una wewe.
Bwana,
Sasa taarifa ni nzuri sana kwa wananchi.
unaelewa kwa nini sauti haiwezi kutoka? Wewe nataka nitoe utumbo sasa hivi hapa.
Kula viazi. Wananchi, taarifa nzuri hiyo hapo. Ally Kamwe anakuwa Arusha.
We.
Arusha.
Na safari imeshaanza.
Kwani da hajaona?
Da huenda alimuona hapa, lakini unakuta nyumbani Arusha.
Nyumbani Arusha. Ndio maana nasema yani namaanisha kwamba hajaona makabila aliyoko Dar es Salaam.
Hapa da kuna watu bwana.
Kuna nini? Viatu.
Hapa kuna watu. We Dar es We sehemu zote utafuta wanawake, tafuta mwanamke Dar es Salaam.
Viazi. Kuna viazi mbatata.
Huyo mwanamke ambao wanamtafuta.
Wapo, Sasa kama wanatoka mikoani, kama wale wa mikoani ndio wanafuatwa,
Wanafuatwa. Yaani hapa hapa boni hia.
Jamani. Kwa hiyo nataka kuniambia wanawake wa Dar hawaolewi.
Changamoto. Yaani ogopa mwanamke ambaye anapanda juu ya meza, anacheza style ya mapiano huko macho anabinya binya hivi. Ogopa sana ndugu yangu. Kuwa makini na hao wanawake. Mimi nakwambia.
Adabu. Ile adabu lo.
Yule mwanamke ambaye anapanda hiyo anafanya hivi. Acha.
Tena kimacho kimacho.
Acha kabisa.
Kimacho. Tena kimacho,
Anacheza vimacho. Mwanamke ambaye anachukua shisha, anaivuta, unamhesabia dakika za status zinapita. Unaangalia sasa mpaka inaisha, yeye anavuta, atoe moshi nje. Akija kuachia anamwachia moshi unatoka dola dola hivi.
Unatoka kama nini yale? Mafataki.
Mafataki. Huyo ni mwanamke wa kwenda kumuoa. Acha, usijaribu ndugu yangu. Sasa hawa ambao wanafanya hivyo vitu bado hawajajitambua na mwisho wa siku
Mwanamke anakuambia eti bia za ngano atapewa kreti halewi.
Mimi silewi kabisa, ni mimi silewi.
Ogopa sana mwanamke anakunywa ile nini ile. Ile nini ile. Ile mjanja mjanja yule.
Anakata Yenyewe.
Jini.
Wanawake unaenda sehemu ya kiwanja unakuta mwanamke anakata kreti nzima peke yake. Tena anakwambia, yani hapa bado nikipata na ngumu ndo. Yani hapa anakwambia nikipata na ngumu.
Ndo kidogo.
Kwa sasa huyo ndugu yangu, kuwa makini na hao wanawake wa kwenda kuwaoa, kwa sababu maisha yamebadilika sana. Mwanamke ambaye anaolewa sasa hivi ni mwanamke ambaye anajua kujiongeza, anajua thamani yake kama mke kwenye familia, anajua mwanaume wake anataka kitu gani, kwa sababu mwanamke unapochukua na mwanaume, pia mwanaume anategemea wewe kuwa pendezesho la nyumba, lakini pia furaha ya mwili wake na maisha yake. So tambua hivyo vitu kama mwanamke, lakini pia mwanaume pia tambua mwanamke akwenda kumuoa inabidi vipi. So Ally Kamwe kaangalia hapa da, kaangalia sehemu za viwanja ni nyingi, aviola ni wengi sana, lakini akasema hapana.
Unajua kuna viola na kuna vyura.
Na vyura.
Bora hata viola.
Aviola na vyura.
Bora hata viola. Vyura ndio balaa.
Kuna mdada alikuwa anacheza na amuonyesha mambo.
Yaani bora ukutane na viola usikutane na vyura.
Anaimba Anaimba afa anaruka msamba hivi pa.
Sasa hivyo ndio vyura sasa.
Sasa hao ndio balaa.
Viola haruki msamba yule. Ila vyura vinaruka msamba.
Mbona mtihani?
Unakutana na chura kimevaa dera la mipasuo miwili.
Pasuo huku na huku.
Ah we. Alafu unaangalia sasa uko chini kwenye miguu kandi za kuchoma.
Ah, mtihani huo.
Wewe kuna vyura vina madoa wewe.
Na wanawake wa aina hiyo ndio wale ambao ukimapproach leo, kesho anakuambia simu yake imeharibika. Au kesho ni birthday yake. Au kesho atakwambia mama anaumwa atakwenda hospitali. Nachunga sana mtu akishaanza tabia kama hizo, kama mwanaume tafakari kabla ya kutuma hela nauli, maana unaweza ukaumia sana, ukalia na familia yako. Pengine siku ni ngumu sana hata kula mchana ujala, lakini ukachukua simu ukamtumia mtu shilingi 10,000.
Hili limeniumiza sana.
Kuwa sana makini na wanawake hao. Ndio maana ndugu yetu Ally Kamwe katoka hapa kaenda kuoa Arusha. Na babake mzazi uzuri amethibitisha. Babake mzazi Ally Kamwe amethibitisha.
Hivi Ally Kamwe mtu wapi yule? Sio huko, sio kaskazini huko.
Ally Kamwe.
Hivi mtu wapi yule Ally Kamwe?
Hiyo bado sijaipata kwa Ally Kamwe.
Yule.
Ally Kamwe. Sijajua ni wapi, lakini kaamua kwenda kuoa Arusha.
Sawa sawa.
Na kuna video zinaonekana mitandaoni watu wako Moshi.
Ah, okay. Shughuli ni leo.
Anaenda kuoa Ijumaa.
Anaenda kuoa Ijumaa.
Ijumaa ndio anaoa, ila safari watu wameshaianza. So unajua tena kufika, mnafika labda Arusha, Alhamisi mnafika pale, mnajiandaandaa. Na usikute pia pengine anaenda kuoa Alhamis.
Yes.
Lakini kuna ile kwenda kuchukua mke.
Yeah, Ijumaa.
Labda Ijumaa. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vinaandaliwa mapema. So watu wanaonekana wako kwenye magari, wanaenjoy safari yao ya kuelekea Arusha.
Sawa, si tuseme kile la heri kwa Ally Kamwe. Limekuwa ni jambo zuri, walimzungumza sana. Tena baada ya semaji mwenzie kuoa.
Sana, sana. Wakawa wanamsema sana.
Wakamsema sana kwa nini hivi mambo mengi hivi na vile na mengine.
Si alikuwa anachukua chukua sana namba. Alikuwa anahangaika sana Ally Kamwe kuchukua chukua namba. Unajua ile pressure ilikaa imezidi. Wewe mbona uoi kwa kutana tu na Sami niandikie namba yako.
Labda ndo alikuwa kwenye kutafuta.
Niandikie namba yako. Si alikuwa anahangaika. Sasa alikuwa anahangaikia nao wale alikuwa mafama booster.
Kwa hiyo tunategemea pia shughuli yake itakuwa kubwa kama ilivyokuwa ya Aziz Ki.
Itakuwa sidhani ila ipo na mabosi.
Maki ogopa sana shughuli kubebwa na mkuu wa kitengo mwenye kusimamia tajiri.
Tajiri. Tajiri mama mwenyewe pale shughuli.
Hiyo. We, ndio kama hapo nini siku ya shughuli yako nini?
Simama mwenyewe Boss kama boss.
Boss kama anasema, Lazima isimamie.
Lazima isimamie. Masiara ni soon, coming soon.
Ni mwendo kupanda aviator tu.
Aviator. Coming soon.
Maharusi wanaenda na aviator honeymoon.
Boss Mapema.
Mapema
Mapema sana, mapema sana hiyo lazima tufanye hivyo. Na pia nikawa naangalia sehemu gani ambayo huenda watu wakaenda honeymoon na wakawa na utulivu wa hali ya juu. Nikapiga rada zangu zikasoma.
Hapo sasa unazungumza kama bwana harusi.
Kama bwana harusi, nikaona pale Zenji kuna kasehemu fulani hivi.
Amazing.
Kuna kahoteli kakubwa cha nyota 5, nikitulia pale. Basi mambo lazima jipe kama Mondi na Zuchu.
We.
Hatari sana ndugu yangu. Bwana, taarifa kuhusu Ally Kamwe ndo hiyo hapo. Wewe kama mwana gossip una nafasi katika comment hapo, una like, una share, unakuwa umetisha zaidi na zaidi. Ally Kamwe anakuoa, maoni yako ni ipi? Je, unahisi ile fan base ya watu itafanya ndoa yake kidogo itikisike namna gani au itakuwa fresh?
Na vipi ndoa atatoboa mwaka? Atatoboa.
Na nikauona mwaka ni majaliwa yake Mungu.
Alafu najiuliza kwani Ally Kamwe na Rushayna ni marafiki?
kuona mwaka. Ni marafiki, naonaga anapostiana pia.
Marafiki sana. Nimeona kamposti nikasema vipi tena?
Kamwambia ongea.
Nikajua kapindua meza nini?
Hiyo si baada ya tangazo la nani? La wale kuna mdada alionekana ndo akasema eti
Sasa watu wachelee kutengeneza majambo.
Kwamba Rushayna. Naenda kumwoa Rushayna.
Hata sio kumwoa tu, wachelee kutengeneza majambo kwamba labda kipindi kile yuko upande ule labda kidogo.
Hamna.
Au baada ya kutoka kule ama ndo sababu ya kutoka kule. Mimi nikasema nikuulize mbea mwenzangu.
Hamna. Hamna kitu pale. Yaani Ally Kamwe Rushayna. Hamna.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ally Kamwe kapata jiko.
Yamekuwa.
Mliokuwa mnamsema anahangaika, anazurura mitaani kaka wa watu kuchukua namba kwa wadada wa mjini. Sasa amepata jiko lake. Huenda pia kwa kuchukua namba kwa ajili ya connection za kazi jamani. Sio kila mwanaume anaomba namba mwanamke basi anataka ndoa ama anataka mahusiano. Wengine wanataka connection za kazi mjini hapa. Sio vizuri.
Connection muhimu.
Kwa hiyo Ally Kamwe ni kijana mtulivu, katulia, kajitunza mwenyewe kabisa, kaamua sasa kutumia ujana vizuri kwenye ndoa.
Jipate.
Kautunza.
Mama kujipata bwana. Wewe nijipate kwanza kidogo maana mambo yashakuwa mengi.
Kwa sasa hivi Ally Kamwe anatoka kwenye uvulana anaingia kwenye wanaume. Yule ukishaoa mtu unakuwa
Wanaume. Anaacha, anatoka kuwa muhuni. Sisi wengine ndo ni wahuni.
Umepigaje hapo?
Uhuni. Kwani muhuni si ndio yule ambaye
Ally Kamwe anatoka kuwa bachelor ya degree aenda kuwa mume.
Aenda kuwa mume. Well, sisi tuna sign out mwana gossip.
Sisi tumekusogezea ile hapo kwamba ulikuwa ufahamu. Kazi yetu ni moja tu, kusogezea kile ambacho ukifahamu, tunakiongea kwa style ya umbea kidogo.
Tuna gossip kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Na mimi sasa nakwambia, sisi ushaongea kuhusu harusi ya Ally Kamwe. Hivi karibuni kuna mchezaji pale pale
Yanga.
Yanga anaenda kuoa hivi karibuni. Umeona Ally Kamwe hii harusi yake haikutakiwa iwe hivi haraka kwa sababu ligi zinakaribia kuanza mwezi wa 8. Kwa hiyo yani yeye anaifanya haraka kwa sababu shughuli yake haiwezi kuwa ndogo. Akishaifanya yeye, huyo mchezaji wa Yanga anakuja anaoa. Na yeye ni mchezaji mkubwa tu wa Yanga, anakupa kodi tegemezi pale.
Okay.
Wanamuimba sana.
Wanamuimba sana.
Wanamuimba sana pale Yanga, naye anakaribia kuja kufunga ndoa. Kwa hiyo akishaanza Ally Kamwe
Au yule aliyehusishwa na dada yetu.
Yule bado anakula ujana.
Kumbe sio yule.
Sio yule.
Yupi sasa unayemuimba?
Mimi nitakupa kodi pembeni. Yupo, mimi ndo nakwambia. Yaani hiyo kodi mimi nitakupa. Lakini Yaani akitoka Ally Kamwe kuoa, mchezaji ambaye anaimbwa Yanga anakuja kuoa.
wanamuimba? Anaimbwa sana Yanga?
Kwani wanaimbwa Yanga wangapi? Nakupa kodi uifuatilie.
Mabrichi.
Yani huyo akirudisha pasi za nyuma tu watu washashika vichwa.
Nani sasa huyo? Unanivuruge bwana. Si tuna sign out till next time. Kwa niaba ya Dubs 13, it's a girl Thami Thami baby.